Kama kuna mtu nachukia kwa hii dunia, I swear mbele ya Mungu. Na akifika Kenya hivi nataka tupigane na yeye.
You swear?
Captain Samir, I swear.
You swear?
Mbele ya Mungu.
Samiri niki?
Samiri ne nyuma.
Nyuma ya
Samiri ne nyuma, I swear. Ooh!
Samiri.
Samiri ukifika Kenya iga si eti na swear juu ya nini?
Samiri.
I swear I hate you. Samiri, I hate you. Ooh! Ooh! Samiri okoura abantu abakungu baye togwetongosera.
Togosoka.
Bwerigeria omonto bwesiberi aye okorigia omonto osibiri. Ooh! Samiri ane nyuma agachera mama omino. Ooh!
Okoura omosani.
Zakayo is hurting. Zakayo is hurting. Hajapona. And I feel him. I know what it is to be heartbroken. Heartbreak si kitu unaweza amka kesho upate umepona. Heartbreak hauponangi na siku moja. Kama kuna kitu yenye hata haina dawa ni heartbreak. Leave alone these other diseases. Unaweza feel kichwa inakuuma, uende pale hata kwa pharmacy uambie yule msee, mazee naumwa na kichwa, unaweza nipatia Panadol Extra. Ukunywe Panadol Extra alafu itulie. There is no medicine that can cure heartbreak. Hakuna mahali unaweza uambie daktari, mimi ni fix hii heart yangu, that now nishone huu moyo wangu. There is nothing like that. For a heartbreak, it is time that heals. And when you allow the Holy Spirit to take you through the heartbreak, to heal you, to extend the mercies and the grace iko sufficient so that ikubebe through the heartbreak, utoke pale salama. Si kurahisi. Kwa wale watu mnamtukana pale TikTok, kwa wale watu mna comment vibaya vibaya that girl child is proud of, I don't know, Gloria Ntinyari. Come on, be nice. Be nice. Kuhandle heartbreak haikuangi mchezo. Personally, have been there. It was my hell. It was my hell. Na kwanza ikatokea, mimi nilipenda msee, yani nilimpenda sana. Kwa hii maisha sijawahi penda msee kama nilimpenda yule. Up to date, I still sit down and ask myself. Naulizanga God, kwa nini Mungu nilimpenda hivi? Why did you allow me to love this person kwa ile level? And now ikafika yule msee akafumble. Let me tell you, the person you love the most is the person that will hurt you the most. Is the person mwenye atakuvunja vunja vibaya sana. Yeah, mimi I understand what is to be heartbroken. And heartbreak hauponangi na siku moja. Watu wanajifanyanga hapa nje ati oh, mimi nimemove on, nimeheal from heartbreak after one month, unless you never love that person. Lakini kama ulikuwa unampenda mtu vizuri vizuri, hata hiyo ku move from one relationship to the next one, ku move on, you have to take your time. You will really take time. Yes. So mimi na understand Zakayo. The reason why Zakayo haja move on ni kwa sababu alimpenda Gloria Ntinyari. Na Gloria Ntinyari maybe alikuja akiwa na mission yake pale. So wakati mission yake iliisha, labda ilikuwa ni pesa, akaona pesa zingine mahali kwingine, akaenda pale kwa Samir. So Zakayo alikuwa anampenda Gloria Ntinyari. And that is the danger of loving a person too much. Mimi nilipenda msee too much. I love this person. Hata huyu mtu leo hivi hata ulizwe, atasema yule dem alikuwa ananipenda. I love this person. And mi sikuwekeangi limit. Mi nikikupenda nimekupenda. No matter how you look like, no matter what you do, mimi nina like sipendangi kutazama yale mabaya yako nikishakupenda. I accept you with your mabaya, with your whatever, because that is what love. That is what is love. Hivyo ndio mimi nimefunzwa kwamba love, you have to accept that person the way he is. So shida inakwanga ni ile ukipenda yule msee too much, anaweza ona huyu dem haezi niacha, ama udem ama ni mchipchip aje hivi, ama ni yani mi sijuangi wanaonanga aje. So Ataend up kufumble na ile opportunity yenye God amempatia. And kwa hii maisha mimi nimelearn, ukiwahi pata watu wanakupenda vile tu ulivyo, jamani usishusha kiburi chako. Kama Mungu amekupatia neema ya watu wanakupenda vile ulivyo, people who appreciate you the way you are, people who have even no time kukudharau, just know, ishukuru Mungu and keep these people you know. Swallow your pride and keep them. Usionyeshe madharau. These people is not like they cannot move on. Waki move on, wata move on. But the fact that they love you, appreciate it and retaliate rather than kuheartbreak you msee. And people, you will always find good people once. Good people come to our lives once. Mimi sijaiona msee wasee wazuri wakikuja mara mbili. So kama umepata hiyo opportunity, God has given you that opportunity, use it wisely. Don't waste it. Let me tell you, kuna watu ni chemchemi. Kuna watu Mungu amewaekea vitu vikubwa ndani that when you tap from them, vitu zako zinaendelea, zina move mbele. Kuna watu tu, kwanza hao watu wazuri wenye Mungu anakuletenga kwa maisha yako, it is because Mungu amekuangalia and anaona for you to move on, lazima nikuletee neema fulani. I told you, some people are carriers of grace, grace yenyewe. So God anakutazama, anaangalia kuna msee, wacha nikuletee mtu mzuri. Kila mtu kwa hii dunia ushailetewa mtu mzuri, only that una fumble. Hii hata Mungu haezi, hii hata uombe aje. I've never seen people meeting good people twice. So wakati Mungu anakupatia hiyo opportunity, please use it. Use it. That is even a privilege. Nowadays, good people are not found. Siku hizi tuko na watu toxic hapa nje. So heartbreak is not something that you can wake up in the morning and you say, I'm healed. It is a journey. It is a journey. Na ukiona mwenzako ako pale, try kuzungumza na yeye vizuri, try kumfika karibu, try to communicate with this person, you share, letting it out. So vile unaendelea kuongea, una heal, una heal. Time is a healer. And more especially when you allow the Holy Spirit to control you. Anakupatia healing. God gives you peace. Mungu anakurejeshea ile miaka hata ulipoteza kwa hiyo relationship. Mimi nawaambia nyinyi hamjaipenda. Unaona venye Zakayo ameshindwa kumove on. Kuna watu wenye wakiingia kwa relationship, the likes of me, tunapendanga hivyo. And that is why we end up getting heartbroken vibaya sana. But what I always thank God, watu kama sisi, Mungu anatupenda sana. Yaani Mungu hata even after heartbreak, God will always make sure that tunaendelea mbele. Wewe ni ule msee mwenyewe, God haezi kubali ukose because you have a good heart. People with good hearts, let me tell you, be that person. Decide tu kuwe ni msee mwenye ako na good heart. Kuna chemchemi ndani ya good heart that make wealth, that will generate money for you. Itakupatia biashara kubwa, kila kitu when you have a good heart. But if you are that kind of person who is heartbreaking people anyhow, wewe ni watu na ukikosana na mtu lazima uwatusi matusi makubwa makubwa. Let me tell you, hata baraka. And the moment una heartbreak kwanza mwanamke na anatoa machozi, yale machozi ni laana. Huyu mwanamke hata akusamea aje, yale machozi will always speak. So mimi nasemanga hata ukijipata kwamba mnaachana na mtu, usijipate kwa level yenye mnatusiana kama vile Gloria Ntinyari alifanyia Zakayo. Usijipate kwa place yenye lazima utusi mtu mwenye mmekwanga na yeye. Remember this person alikuvusha mahali fulani. And hiyo ndio kiboko yenye Mungu anatumianga. So if you want your life ilainike, ikuwe na prosperity, uone blessings, kuwa ni mtu mzuri kwa hiyo relationship. Hata ukiachwa, Yes, you will feel it, but at the end of the day, your mind inakuanga free. Your mind inakuanga so free because you are not the one that started that heartbreak. Ni mtu mwingine alichoka na akafumble na akaamua hata kukutusi. For you, you are innocent. That innocence is what God uses. Yes, mimi nimekuja kulearn mambo na life is so spiritual. Hii mambo ya kukosana na watu, you are there parading people online, unawatusitusi. You are there parading their mistakes, their weaknesses online. Achana na vitu kama hizo. Hizo ni vitu zitakuletea laana. If you want to live a life full of peace, a life full of prosperity, ukiachana na mtu, achana kwa uzuri, achana kwa uzuri, achana kwa uzuri tu. God will bless you. Mungu anakubarikingi na mtu mwingine. And for the ladies, in fact not ladies alone, hawa watu wenye unapata mmeheartbreakiana leo and next week umeenda kwa mse mwingine. Unatry kuonyesha ex wako venye umemove on. That is a dangerous thing. Ukisha heartbreakiwa, kubali. That is where the healing starts. Kubali umeheartbreakiwa and allow God to heal you. Time is a healer. The business of moving from one relationship to the other one, the business of jumping from one relationship to the next one is what is going to kill you and is what will kill you. People carry spirits. Ukishaelewa life is more spiritual, hautakuwa na nguvu hata ya kuruka from one relationship to the next one. People carry different spirits. Kuna wale wenye wamebeba maroho ya kifo, watu wengine wamebeba maroho ya kurudi nyuma, spirit of stagnation. Kuna wale wenye wamebeba maroho ya laana. So if you are this person mwenye unataka kuonyesha ex wako ume move on, you are moving from maybe one man to the next one, wewe hata hapo unaenda kuchota laana, unaenda kuchota hizo maspirits zao. There is nothing good about it. But when you allow yourself to heal, you allow God to give you the right person, God will do it. And you will utaendelea mbele kabisa. But kama unataka kujichanganya changanya hapa nje, kuonyesha onyesha watu vile ume move on, let me tell you, wewe kuanguka yako inakuanga very easy. Wewe kufeli katika hii maisha inakuanga very easy. Juu haujui watu na interact na wao ni kina nani. Life is so spiritual. I know kuna wale watu watanipiga hapa hivi ati oh, no. Wewe enda pale ukilalalala na watu. Vile unalala tu na watu, kuna kitu inaondolewa ndani yako. Life is so spiritual. So mimi hata nina advisingi watu, ukitaka, kama unajua wewe ni mtu umebeba maono kubwa, hatima yako ni kubwa, choose one partner na ukuwe loyal to that person na maisha inaendelea. You don't have to test everybody out here. Kuna yule mse mmoja utatest na life yako itaharibika forever. So why do you want to curse yourself? Success is sacred. You have to be pure. Kuna levels zingine za blessings you have to practice purity. That is what I've come to realize. Right now, mimi hata sina haraka. Like, I keep telling God, when the right time comes, Mungu anajuanga the right time for you. Na huwezi omba Mungu mkate, Mungu akupe jiwe. Hauwezi omba Mungu samaki akupe nyoka. Is a faithful God. Is a God who loves his people. Kwanza ukiallow the Holy Spirit to guide you and lead you, you are going to earn from the Holy Spirit, you are going to get good things from the Holy Spirit. So hata Zakayo anafaa allow God alead maisha yake, amponye na hiyo heartbreak. And because alijaribu kwa hiyo relationship, even God knows you tried. God is going to give you a good person. God is going to give you mtu mwenye mtaelewana. Somebody will give you peace. People who are loyal to you. Yani mimi, I don't know why people underrate kukuwa loyal. Manze, kukuwa loyal una feel fiti vizuri. Yani haujachafuka. You know it's your partner and only your partner.
And that is why people get blessed out here. But ukikuwa ni mtu rukaruka, utakipata. So mimi naweza advise watu hapa nje in general. Heartbreaks are not easy and time is a healer. Allow the Holy Spirit to guide you, to heal you, utaheal.